Kuliko walinyama.
Sawa, na sisi tunaendelea pale tulipoishia kama kawaida. Umetoka kuitazama hapo video ya kwake Harmonize ambaye yupo na mpenzi wake Posh Queen, na hapo walikuwa ni Mwanza hapo, lakini kama unavyoona video mbalimbali hapo, jamaa alikuwa anatoka zake Mwanza akaenda airport na nini na ishi nyingine kama hizo. Zote hizo ni project hizo za mziki, nyingine za kulabata na nini na nini na mambo mengine kama hayo. Sasa wakati hayo yanaendelea mengi sana weekend hii yalikuwa ni mengi. Wiki hii ambayo imeanza kwa siku ya jana ilikuwa na mambo mengi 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 zaidi. Lakini wakati pia Diamond akiwa anapiga show, wakati Harmonize pia naye alifanya show yake bana, mambo mengi sana yameweza kuibuka. Sasa hatujajua kwamba ugomvi wa Zuchu na Diamond ulisababishwa au umesababishwa na nini mpaka time hii hapa, ila maneno ya watu wengi sana ambao wameweza kuzungumza, wengi sana wameweza kuzungumza. Sasa kabla hatujaanzia kuenda kwa hao wengine, tuanzie kwa shemeji yetu Posh Queen. Posh Queen bana ameandika kwenye Insta story yake kama unavyosoma hapo, akaandika we koma, alafu akaandika hapo chini kama unavyoona akasema mwili mzima kucha hadi nywele, kalio langu la kushoto, ask him again. Alafu akasema shem kama shem, nimeingiaje humu? Alafu akaweka emoji ya kucheka kama unavyoona hapo. Hiyo ikawa ni ya kwanza, lakini haijaishia hapo. Zuchu naye mwenyewe akaandika kwenye Insta story yake kama unavyoona hapo, akaandika kibonge koma, umeona bana eh? Alafu kwa chini akaandika hashtag pale, akamtaja Harmonize, akamwambia huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu, msiwe haujui nini sijui, nionyeshe. Umeona, hiyo ni posti ambayo Zuchu aliweza kumjibu nayo au ambayo aliweza kuiandika. Lakini sababu kubwa unaweza ukajiuliza, sababu iliyopelekea Zuchu mpaka akaandika hivi ni kitu gani? Bana, sababu kubwa kabisa ambayo imeweza kumfanya Zuchu kuweza kuandika hayo yote ambayo ameweza kuiandika bana, ni baada ya Harmonize na yeye kuweza kuandika maneno mengi sana kwenye Insta story yake. Umeona bana, mengi sana ambayo Harmonize ameweza kuiandika, lakini ameweza kuyasema. Moja kati ya majambo ambayo Harmonize ameweza kuyasema ni baada bana ya kuweza kumuita Zuchu, akasema ni king'ang'anizi na issue nyingine kama hivyo, na kuweza kumtaka Zuchu bana aache kung'ang'ania, yani aache kumng'ang'ania Diamond. Umeona bana? Sasa akamuita kistuli na issue nyingine kama hizo, lakini posti kama hiyo unavyoona hapo au hiyo ambayo unaiona hapo juu, Harmonize bana ameandika kwamba King'ang'a hii ndo dedication kwa wewe, yani hii ngoma, yani hiyo ni dedication kwa King'ang'a, yani manake anataka kuashiria kwamba jamani king'ang'anizi, lakini akaandika kwamba shemu la mashemu, shemu la mashemu haujui, yani manake kama anataka kumchonganisha hivi, akaweka video moja ya ugali dagaa pale, alafu una kama kuna namna fulani umetengenezwa kisanaa hivi kuweza kuashiria kwamba huyu ni Zuchu na issue nyingine kama hizo. Sasa hiyo haijatosha. Mwijaku pia naye kaandika bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Umeona bana? Hayo bana ndo maneno ambayo Mwija au DC wa Instagram aliweza kuiandika. Posti ya mwisho kabisa Zuchu naye akaandika kama unavyoona hapo, akasema I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kupamba boss, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza pia kuupata ukweli wa mambo mkabalance story zenu. Hapa nafikiri na nina imani alikuwa anaizungumzia Wasafi FM na Wasafi TV, yani Wasafi Media kwa ujumla. Akasema this exactly why I left. Unachoka tu kuwa na mwanaume anayekusukuma kwa watu utukanwe, na yeye ndo anayetumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanaume wake ndo kanya, mwanaume anasema mwanamke wake Ndo kanyagio la kila aliyemzunguka, akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ili hali umekaa kimya and all you do is swallow. I try to be the good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka, niwe mabegi juu, niwe nini? Mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha mtu you want to live a baby moments, wakiamka na hasira waje nayo pata kutupia attitude zao kwa Zuchu. Maex nisiowajua content yao wanapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu mshirikiane nao, wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. Alafu pale mwisho akaandika I'm done. Hiyo bana ni yote ambayo inasababishwa na vita ambayo inaendelea sasa hivi baina ya Zuchu na mpenzi wake Diamond Platnumz juu ya mengi sana ambayo yapo. Ikumbuke kwa sasa hivi bana Zuchu wameachana na Diamond. Wewe una maoni gani? Unafikiri ni kitu cha kweli? Na sio mara ya kwanza Zuchu kusema kwamba anaachana na Diamond. Itakumbuka Zanzibar kule Diamond alienda kumuomba msamaha, mwisho wa siku akarudiana, lakini hii imekuja tena kwa mara ya pili. Wewe unaona hii ni kitu ya kweli au ni trend? Mimi nitaendelea kusoma ujumbe wako hapo chini kwenye video ambayo inafuata, nitakuja kusoma ujumbe wako.